Mpendwa wa MuPhilip Media, Injili kwa wote, hujambo na karibu katika uinjilishaji. Jina langu ni Filipo Josephat Kizale ninayekukaribisha katika uinjilishaji huu. Mtazamaji mpendwa, leo niko katika parokia ya Mtakatifu Padri Pio hapa Tabata Kisiwani, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na hapa leo hii nimekuja kuinjilisha na kuangalia maendeleo mbalimbali ya parokia hii ya Tabata Kisiwani. Upande wangu huu unaoelekea hivi sasa ni nyumba ya kuabudia, nyumba ya kisasa na kubwa kabisa ya kuabudia inatengenezwa hapa na iko katika umaliziaji kabisa ama iko mwishoni katika kuhakikisha kwamba inakamilika kwa ajili ya waamini wa parokia hii kumwabudu Yesu wa Ekaristi hapa. Nyumba hii hakika inapendeza kweli kweli na itazinduliwa Dominika ijayo, ambapo Mwashamba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi pamoja na kuzindua nyumba hii ya kuabudia, lakini pia atapata nafasi ya kuwaimarisha vijana kadhaa wa parokia hii kwa sakramenti takatifu ya kipaimara. Mimi mwenyewe MuPhilip Media, Injili kwa wote, nitakuwepo hapa. Pongezi kwa waamini wa parokia hii ya Mtakatifu Padri Pio Tabata Kisiwani. Pongezi kwa paroko wa parokia hii Padri James Ngonyani kwa kazi nzuri ambayo waendelea kuifanya kuhakikisha kwamba Yesu wa Ekaristi anakaa mahali pazuri, na tunapomwabudu basi tunabarikiwa sisi sote. Jina langu ni Filipo Josephat Kizale. Sasa hebu twende ndani tukaangalie kipi kinaendelea katika ujenzi huu wa nyumba hii ya kuabudiwa katika parokia hii ya Tabata Kisiwani. Kwanza ukitazama hapa mandhari ya hapa, tazama hapa mtazamaji, panapendeza. Bustani, ukiangalia bustani inaandaliwa, bustani safi kabisa ikiwa inatengenezwa, kila kitu kiko vizuri kabisa hapa katika parokia ya Mtakatifu Padre Pio Kisiwani, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ikiwa ni parokia hii imezaliwa na parokia ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi. Kwa hiyo ni mtoto wa parokia ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi. Twende sasa ndani tukaangalie kile ambacho kinapatikana humu na namna ambavyo ujenzi unaendelea katika parokia yetu hii ya Tabata Kisiwani, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Ukiangalia hapa ndio Yesu atakapowekwa, Yesu wa Ekaristi atakapowekwa, mandhari mazuri kabisa. Ukitazama kila engo mtazamaji, kila kitu kiko vizuri kabisa. Hebu tupige kuangalie kwanza katika maeneo, kuangalia juu kabisa, juu kukiwa kuna na alama ya Yesu wa Ekaristi imewekwa hostia hapo juu, alama ile mchoro wa hostia umewekwa vizuri, lakini nyumba hii ya kuabudia itakuwa na full AC, lakini itakuwa na mapambo mbalimbali ya Mama Bikira Maria ambaye yatakuwepo ndani ya kanisa hili la kuabudia. Hakika ni pongezi nyingi kwa wanaparokia ya Tabata Kisiwani ya Mtakatifu Padri Pio kwa kazi nzuri walioifanya. Hakika Mungu analipa kutokana na uwajibikaji wetu. Mungu analipa kulingana na majitoleo yetu. Mungu awabariki wana Tabata Kisiwani, mbarikiwe hadi mshangae. Msikose Jumapili hii ya tarehe 22 ya mwezi huu wa 9, ambapo Mwashamba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi atakuja rasmi kujumuika na waamini wa parokia hii na paroko wa parokia hii kuhakikisha kwamba nyumba hii inazinduliwa na waamini wanaendelea kuzungumza na Yesu wa Ekaristi. Mimi ni Filipo Josephat Kizale, usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Kumbuka MuPhilip Media, Injili kwa wote. Asante mtazamaji, na nikutakie kila la jema. Hongereni wana Tabata.